Saidie. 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 Saidie.
Mungu wangu, hii pia ni ndoto tena?
Saidie. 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 Saidie.
Hii sauti ni ya nani? Mbona nasikia kila siku usiku?
Saidie.
Hello?
Mpenzi, nimeshindwa kulala, nimezoea kuwa na wewe.
Pole sana baby. Uvumilia kidogo. Kesho natoka mapema, nitawahi kurudi nyumbani.
Asante mpenzi.
Usiku mwema wa moyo wangu.
Sihitaji kabisa.
Bosi, ina maana kuna vitu gani vinaendelea?
Twizy kachoma udi kwenye nyumba yangu.
Bosi, kuchoma udi si ni kawaida tu kama marashi mengine.
Kwangu sio kawaida. Na ndio maana nimekuita hapa uweze kuongea na Twizy.
Asije akarudia tena kufanya hiki kitu alichokifanya. Na kitu kingine, sihitaji aweze kusoma Qur'ani kwenye nyumba yangu.
Sawa bosi, tutaonana tena siku nyingine.
Shosti, bora nimekuona, maana tangia jana nakutafuta na nilikuja hadi nyumbani kwako sikukukuta, na huu mguu nilikuwa nakuja kwako.
Jana mimi sikuwepo nyumbani. Dadangu anasumbuliwa na maradhi kidogo, kwa hiyo muda mwingi nashinda kwake. Hata sasa hivi ndo natoka kwake naelekea nyumbani.
Sawa, sasa nisikilize kwa makini. Nimepata dili nono, nina uhakika nikifanya na wewe na imani tutapiga pesa na tutakuwa matajiri hapa mtaani.
Dili gani tena hilo shosti? Ehe, niambie.
Mai, unaonaje tuwe tunatembeza mboga mboga mtaani? Maana hii biashara siku hizi inalipa na imani tutapata pesa.
Idea nzuri, lakini si unajua kama mimi ni mke wa mtu, kwa hiyo siwezi kuamua vitu peke yangu. Lazima nimshirikishe mume wangu, majibu atakaonipa mimi ndo nayafanyia kazi.
Sawa Mai, mimi naelewa hilo, lakini na imani ukiongea na mume wako hawezi kukataa, kwa sababu dunia ya sasa hivi mwanamke anatafuta na mwanaume anatafuta. Kwa hiyo ukiongea naye vizuri hawezi kukataa.
Sawa, basi mimi naomba usiku wa leo nitumie kuongea na mume wangu. Akishanipa jibu, kesho nitakuja kukuletea majibu, na ikiwezekana tutaanza kazi kesho hiyo hiyo.
Sawa Mai, kama nilivyokuambia, mimi nimeshafanya upelelezi na imani tukifanya hivyo hii biashara itatufikisha sehemu.
Haya bwana, basi acha mimi niwahi nikapike.
Sawa, kesho basi tanipa jibu.
Haya, poa.
Brother, nimetengeneza biti 7 ndani ya siku 3. Kazi imewaka moto.
Umenibamba kaka, umeoa. Kweli safari imeanza. Kama kazi itaendelea hivi, ni rahisi kutimiza malengo.
Ya, ni kama nilivyokuambia awali. Mimi kwenye kazi ya kutengeneza biti ndo nyumbani. Niliahidi sitokuangusha na dalili za kutokuangusha ndo hizo bosi.
Unaonekana unajitambua sana. Kama utakuwa na akili hiyo hiyo, na hii safari yako ya maisha itakuwa nzuri sana.
Ndiyo kaka. Si unajua sisi vijana wa mtaani huwa tuna hasira sana ya kutaka kufanikiwa. Nisikuchoshe sana. Ngoja basi niondoke nimwahi mke wangu nyumbani.
Okay, hakuna shida. Kama kuna ziada utanijulisha basi.
Siku njema.
Kwako pia.
Vipi?
Safi.
Yaani nimekaa nyumbani muda mrefu, umechelewa kuja, nikasema nifuate hii njia, pengine nitakutana nawe njiani. Maana sasa hivi nishajua mida yako ya kurudi.
Na ni kweli Vipi lakini nyumbani?
Poa. Pole na uchovu wa kazi
Asante sana mke wangu. Nimesema nirudi mapema leo at least niweze kutumia siku nzima kushinda na wewe.
lakini mbona nakuona kama uko sawa? Kuna shida yoyote?
Shida ipo
Shida gani? Na kwa nini hukuniambia tokea ulivyokuja?
mke wangu, kuna jambo kidogo linanisumbua na tangia jana nashindwa kulielewa kabisa hili swala. Ni kuhusu pale nyumbani kwa yule tajiri. Muda mwingi nimekuwa nasikia sauti ya mtu analia na sijaweza kubahatika kujua kama ni sauti ya nani. Nachokifahamu ni kwamba niliweza kuuliza nikaambiwa yule tajiri alikuwa anaishi na mke wake, na huyo mke wake sasa hivi yuko nje ya kikazi. Sasa nimekuwa sielewi, muda mwingi nikikaa nasikia sauti nisaidie, nisaidie, nashindwa hata kuelewa.
Unamaanisha nini? Alafu mbona hukunieleza mapema? Na wakati ulikuwa ukirudi kazini na kuuliza kama kila kitu kiko sawa, na ulikuwa unanyamaza tu. Vipi kama hiyo sauti ingekuzuru, mimi ningejuaje?
Samahani sana mke wangu, nilitamani sana niweze kukwambia, lakini niliona kama sio muda mwafaka, na nilikuwa nataka niweze kujua undani wa hili swala. Nimeweza kukwambia kwa sababu hili swala limenikosesha amani kidogo.
Oh, nilidhani maisha yetu yanaenda kubadilika kabisa kulingana na kipato ambacho utakuwa unakipata kwa mwezi, lakini kwa yale ambayo umenielezea, mbona nishaanza kuingiwa na uoga. Basi kama vipi, uache tu hiyo kazi.
Mke wangu, hautaki kuogopa kiasi hiko. Unajua hatuwezi kuacha kazi ambayo tunaamini kabisa inaenda kutengeneza kesho yetu ikawa nzuri kwa sababu ya kuogopa. Tumeishi maisha magumu sana, unatambua, si ndio? Amini, Mungu yupo atatulinda. Mimi nitafanya kazi, nitajitahidi niweze kukamilisha hizo biti zake ambazo tumekubaliana kwa mwezi, ili ikiwezekana niweze kuchukua hata hiyo pesa, alafu baada ya hapo tutajua kama tutaendelea au tutaacha.
Lakini hata watu pia wanasema watu wenye majumba makubwa makubwa mazuri hivi wanakuwaga sio wazuri hata kidogo. Yaani lazima tu kutakuwa na mambo ya kishirikina.
Mimi nahisi yule bosi atakuwa na siri.
Siri?
Yes. Ila tuelekee nyumbani, usijali.
Steve, ili biashara yetu isikwame, tunahitaji binti wa miaka 18 hadi 25 fast.
Usijali, kesho asubuhi kila kitu kitakuwa fresh.
Usinidanganye Steve, hii si feri.
Bosi, kama unavyojua sisi kwenye kazi ni oda tu, sisi tunakamilisha, hiyo kazi ni ndogo.
Sawa basi, nasubiri utekelezaji tu.
Sawa bosi, ngoja mimi nikuache nikakamilishe kazi yangu.
Leo lazima nijue kinachoendelea hapa ndani.